PULUNDU TV tupo TX Worldwide Sticker Point na tuna team ya Mr. Kapela, producer Muno kutoka Magic Sound pamoja na Mjomba Pele. E bwana, mambo vipi Mjomba Pele?
Poa mjomba.
Tunasikia kuna ngoma mpya ambayo imeingia mtaani na imekuwa gumzo. Kwa nini umefikiria kufanya kolabo na Sele bwana?
Kwa sababu nilivyotoa ile nyimbo yeye akasema nimependa mjomba tuifanye wote wawili mimi na wewe.
Yeye mwenyewe ndo kaamua kufanya, yani yeye mwenyewe ndo kapenda kufanya kolabo.
Collab eh.
Ndio. Na idea ya ngoma ilitoka wapi?
Idea ya ngoma nilitoka na mimi mwenyewe.
Ulipata wapi wewe? Yani ulifikiria nini mpaka ukaandika ngoma? Ngoma inaitwaje bwana?
Ngoma inaitwa Tunafungulia Kesi.
Tunafungulia kesi. Kuna mtu ambaye unamfungulia kesi au yani ilikuja tu idea kuandika tunafungulia kesi? Idea ilitokea wapi?
Idea hiyo ilitokea na nimefikiria nikaona kwa nini nisitunge nyimbo inaitwa Tunafungulia Kesi kutokana na inazungumzia jamii. Kwa mimi msanii nimeona ya nini nisitunge nyimbo kuhusiana na kuhamasisha jamii, kuwaelimisha. Ndio nikatunga ile nyimbo Tunafungulia Kesi kwa mambo ya mtaani yanayotokea kwa jamii.
Ndio, Mr. Kapela naona anatingisha kichwa. Kuna kitu umekielewa hapo? Umeelewa nini hapo?
Mjomba ameachia ngoma kwa ajili ya kuelimisha jamii. Amezungumzia vitu vingi mjomba.
Wewe unaikubali ngoma yake?
Mimi naikubali, sio ngoma hadi mjomba mwenyewe namkubali.
Hadi mjomba mwenyewe unamkubali?
Namkubali mjomba.
Kwa nini? Uandishi wake, uimbaji, idea alizokuwa nazo, kwa nini unamkubali?
Cha kwanza nachomkubali mjomba, cha kwanza mjomba ni mkali, anaandika, na pia mjomba ana nyimbo nyingi sana ambazo anazikubali alizoimba nyuma, ukiachana na sasa hivi hapa tunavyomjua kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii.
Haina noma. Muno bana, kazi imefanyika kwenye studio yako, tunawafungulia kesi.
Yeah.
Ni kesi ambazo unawafungulia maproducer wote na studio zote ama?
Yeah, idea ya mjomba. Mjomba kaja na mdundo wake, nikamsikiliza mjomba wangu. Nikamwambia isiwe kesi na si tunafungulia kesi, tukatia sound nini pale fresh.
Ndio masuala ya kimanagement ya Mjomba Pele yakoje yakoje?
Masuala ya management, ina maana huyu, ina maana tupo kama vile sisi tunamsimamia, kwa anatakiwa tumsupport. Kwa hiyo ina maana kwamba level yetu sisi ina maana ni bado sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuwa na power zaidi ya kumsupport, ina maana kwamba tunamwachia kwamba kwa maelewano ambao tunakuelewana, tunamwachia.
Mnahitaji power ya support ya aina gani kwake?
Support si kama hivi, mfano wake katoa kazi zinatakiwa zisapotiwe kwamba afikie malengo yake anayohitaji, kwamba kama mtu anatokea kufanya labda video, sijui akamsupport kwenye video, kama mtu labda anaweza akatokea labda kumsupport kwenye mambo mbalimbali, mradi industry yake ikue. Yeah.
Sawa, Magic Sound ni yeye yuko lebo ama ndo vile tu support kishikaji nini kama kawaida basi?
Yaani tuseme kwamba kama lebo au kama support, ina maana simsupport mimi peke yangu, tunamsupport tuko kwa wengi tunayemsupport.
Wengine na
Kwenye mitandao si unaona zile video ambazo zinavyopostiwa.
Mimi naona, lakini hapa ni PULUNDU TV, inabidi tuambie nani na nani supporter wake wengine. Kuna watu wanamsupport kimavazi, kimsosi,
Tumwambie mjomba mwenyewe, tumwachie mjomba mwenyewe.
au sio? Haina noma.
Au mjomba.
Mjomba Pele, unaweza kutuambia hapo support ikoje? Lakini kabla hatujarudi kwako, unaweza kuambia watazamaji kama unahitaji vinywaji vikali na laini, unahitaji huduma za baa bora kabisa na wahudumu walio wazuri waliobobea katika kasi za baa, fika Igo Raha Bar mtaa mrefu. Lakini pia kama unahitaji vinywaji vikali na kwa jumla na rejareja, e bwana, Mbilinyi Liquor Store wanapatikana Ikwiriri Terminal pamoja na duka ambalo lipo Kaunda. Wote wanazo huduma za vinywaji vikali na vinywaji laini kwa bei za jumla na rejareja. Lakini pia kama unahitaji kuandaa show, party, birthday party, kama unahitaji kufanya sherehe ya harusi, lakini pia kama unahitaji ukumbi kwa ajili ya kuandaa mapambano ya ngumi, Igo mjini ipo kwa ajili yako. Ehe, Mjomba Pele, tuambie kuna sapota wangapi ambao wanakuangalia wewe kwa macho mawili kama vile Muno anavyofanya?
Sapota yupo mjomba wangu ananisaidia kwa kunisapoti, anaitwa SELEMINAMBA, ananisapoti kwa dogo mpaka kubwa, ananisaidia kwa mambo mengi sana ukiachana na Muno.
Mwingine?
Wengine nashukuru Mungu, naweza nikasema Ni mashabiki wengi wananisapoti kwa kile anachokifanya.
Ndio, nini unawaambia kutokana na sapoti yao kwako?
Mimi nachoambia wazidi kunipambania na napenda sapoti kwao, na mimi niko nao na wakubali wao. Nazidi kuambia waniinue kwenye sapota, waniinue kwa kunisapoti, na hata hivyo kwa wasanii wenzangu wa mziki wanaoimba singeli wazidi kunisapoti, wakitaka kwenye video wazidi kunisapoti, na mimi niwe kwenye nifanye nao kazi, nitoe nao video. Wakitaka kwenye waneti michezo, wakitaka kwenye comedy, na mimi nipo, wazidi kunisapoti. Vipaji vyote hivyo viwili ninazo, naomba sapoti zao tu wanisapoti.
Haina noma mjomba Pele. Tunahitaji utupe freestyle ya ngoma yako ili watu wajue kwamba kweli huyu hapa ndo mjomba Pele ameonekana kupitia Pulundu TV. Lakini kabla ya kupata hiyo freestyle, tunaweza tukawakumbusha pia wanetu wanaotutazama ya kwamba kama unahitaji vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile machepe, misumeno, nondo, kokoto, simenti na vifaa vingi tofauti tofauti kama nyundo na vingine, unaweza kufika Rwanda Hardware ukajipatia vifaa vya aina mbalimbali kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiujenzi. Lakini pia kama unahitaji kupata simu, matambo na viswaswadu, ukihitaji protector, cover za simu, feni ndogo za ofisini, ukihitaji extension, pia ukihitaji foni, speaker za bluetooth pamoja na foni, zinapatikana pale Mnora Matelefoni ambao wapo Ikwiriri Terminal. Kama pia unahitaji huduma za kipamba, huduma za kimavazi, D Mike Outfit and Style yupo kwa ajili yako na ana pamba za aina tofauti tofauti. Ukihitaji viatu, ukihitaji nguo za aina tofauti tofauti, zote zinapatikana. Mjomba Pele, tupe freestyle ya ngoma yako. Umesema ngoma inaitwa
Hiyo inaitwa Nawafungulia Kesi.
Nawafungulia Kesi. Tufungulie kesi ndani ya Pulundu TV.
Nawafungulia kesi, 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 nawafungulia kesi, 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 kesi. Maneno mie mnaniambia kwenye mziki niishie kibiti, amtaki mie nifike mbele, nipige mwingi mie kama Mayele. Hizo pigo za kimama hizo. Nikiwa mtaani mina kaza sura, nikiwa mtaani mina kaza sura, sina pigo za kimama.
Alice nipo na mjomba Pele na wafungulia kesi, nafungulia kesi leo night, nafungulia kesi ndani ya biti na vesi, nafungulia dogi jibwa la polisi, ukifungulia chungu kukaza uwezi.
Unaleta leta umama huko.